Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Leo ni Jumamosi ya Oktoba 19, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama ilivyo ada, tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ambapo amemteua Mathias Kabunduguru kuwa mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Kabunduguru alikuwa naibu katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, anayeshughulikia elimu. Rais Magufuli amemteua pia Godfrey Gerald Mweli kuwa naibu katibu mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Kabla ya uteuzi huo, Mweli alikuwa mkurugenzi wa mipango wa Wizara ya Sheria na Katiba. Rais Magufuli amemteua Hashim Abdallah Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Kabla ya uteuzi huo, Komba alikuwa katibu tawala wa wilaya ya Iringa. Komba anachukua nafasi ya Rukia Muwango ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Rais Magufuli amemteua Hassan Abbas Rungwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nachingwea. Rungwa anachukua nafasi ya Bakari Mohamed Bakari ambaye uteuzi wake umetenguliwa na atapangiwa kazi nyingine. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka mikoa ambayo bado haijatekeleza agizo lake la kuandaa makongamano ya uwekezaji ihakikishe inafanya hivyo mara moja. Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akifungua kongamano la uwekezaji kwa mkoa wa Pwani katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa huo.
Nitumie nafasi hii tena kukumbusha mikoa yote ambayo bado haijatekeleza agizo lile kwamba sasa waanze kujipanga vizuri, wawasiliane na TSN, wawasiliane na ESRF, wawasiliane pia na UNDP kuhakikisha kwamba wanaendesha makongamano hayo ili wawekezaji sasa wachague mahali sahihi pa kwenda kuwekeza.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu akawataka wakuu wa mikoa pamoja na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanajenga barabara kuelekea maeneo vilipo viwanda.
Tumieni mapato ya ndani kuimarisha maboresho haya ili mpate mapato zaidi. Tumia pesa upate pesa. Kujenga barabara ya lami kilomita 1 shilingi milioni 320 haziwashindi halmashauri.
Tuangalie taarifa nyingine sasa ambayo inasema Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga amesema nyaraka zote muhimu kuhusiana na mashtaka ya watu wanaotuhumiwa na makosa ya uhujumu uchumi ziko salama licha ya wezi kuvunja na kuiba kompyuta katika ofisi ya DPP kanda ya Dar es Salaam. Taarifa iliyoandaliwa na Jerome Risasi hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Serikali imesema kuwa wezi walioingia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP na kuiba kompyuta ili kuharibu ushahidi wa kesi za uhujumu uchumi hawajafanikiwa kuiba nyaraka muhimu na kwamba mashtaka yote yataendelea kama yalivyopangwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusiana na mkutano wa 58 wa mwaka wa shirika la mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi AUGUSTINE Mahiga amesema ofisi iliyoibiwa ni ya mkoa wa Dar es Salaam na sio makao makuu ya ofisi ya DPP.
Ofisi ambayo ilivunjwa na baadhi ya kompyuta, sio zote, vipande vya kompyuta kuchukuliwa, sio kompyuta zote, ni katika ofisi ya mkoa, Wa Dar es Salaam. Ofisi ya mkurugenzi mkuu anayeshughulikia mashtaka ya serikali haikuguswa. Nyaraka zote zipo.
Kuhusiana na mkutano wa 58 wa mwaka wa shirika la mashauriano ya kisheria kwa nchi za Asia na Afrika utakaoanza Oktoba 21 hadi 25 jijini Dar es Salaam, Waziri Mahiga akabainisha.
Lakini Tanzania imekuwa pia mwenyeji wa mkutano huu mara tatu. Hii ni mara ya tatu, mkutano ambao huwa unafanyika kila mwaka. Na nchi ambayo inachaguliwa kuwa mwenyeji, waziri anayehusika na sheria ndio anakuwa rais kwa mwaka mzima mpaka utakapofanyika mkutano mwingine.
Profesa Gasto Kennedy ni katibu mkuu na hapa anabainisha faida za mkutano huo kufanyika hapa nchini.
Ni kuwa washauri wa nchi wanachama pale ambapo tukiombwa katika masuala yote yanayohusu sheria za kimataifa. Kwa hiyo mambo mengi ambayo nchi wanachama zinaweza zikataka kujua kuhusu sheria za kimataifa, sisi kama chombo ni kazi yetu kuweza kuwashauri nchi za Asia na Afrika katika mambo hayo.
Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano huo utakaoshirikisha mawaziri, wanasheria, wakuu wa serikali, wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa na mabalozi kutoka nchi wanachama 48 wa Asia na Afrika watashiriki ili kujadili masuala ya kisheria.
Takwimu za Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS zinaonyesha kuwa asilimia 50 ya Watanzania wanaoishi na virusi vya ukimwi ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25, huku wanawake wakiwa wengi zaidi kuliko wanaume. Taarifa iliyoandaliwa na Sharifa Mdeme kutoka darasa la Fursa inasomwa kwako na Jacqueline Kombe.
Akizungumza katika jukwaa la fursa jijini Dodoma, mtaalamu wa afua za VVU na ukimwi kwa makundi maalum Dr. William Kafura amesema ni wakati sasa wa kila kijana kuhakikisha anajua afya yake na kujilinda na maambukizi mapya ili waweze kutimiza malengo yao. Amesema ili kuweza kuchangamkia fursa za kujiajiri kwa vijana ni lazima wawe na afya njema, na hivyo wanapaswa kuhakikisha wanapima na kujua afya zao ili kuweza kupanga maendeleo yao.
Tuna afua mbalimbali ambazo tunazifanya pia kwa wasichana, hasa kwa wasichana, tunasema adolescent girls and young women, kwa sababu hili pia ni kundi ambalo kubwa limeathirika sana. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba tunawajengea.
Wanapaswa kuhakikisha wanapima na kujua afya zao ili kuweza kupanga maendeleo yao. Naye mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi amewataka vijana kutumia mitandao ya kijamii kutafuta fursa mbalimbali badala ya kuitumia kutafuta wapenzi wapya.
Kwenye bus terminal pale kuna fursa ya maduka makubwa. Wale wanaoweza kufanya biashara kwenye shopping mall mnakaribishwa kama Mlimani City. Mnavyoona Mlimani City pale mkoani Dar es Salaam, Dodoma inakuwa na Mlimani City pale, lakini pia inakuwa na nini? Na tunakuwa na VIP lounges, kunakuwa na maeneo ya watu kupumzika, usafiri. Ni 24/7. Yaani pale watu hawalali usiku wa mchana.
Naye naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia vijana, kazi na ajira Anthony Mavunde amesema imefika wakati sasa vijana kuondokana na dhana ya kuajiriwa. Na hivi ndivyo baadhi ya vijana walivyoweza kujifunza kupitia darasa la fursa.
Baada ya kutoka Dodoma kwenye darasa la fursa, tuelekee sasa katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, ambapo huko Oldupai Gorge tunaelezwa kwamba ni eneo la kipekee lenye urithi wa dunia kwa kuwa na mabaki ya binadamu wa kwanza, matabaka ya udongo pamoja na zana za mawe. Ili kutangaza urithi huo, basi wabunge pamoja na watu wenye ulemavu wametembelea katika eneo hilo lililopo chini ya mamlaka ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Rahel Chizoza yeye ameandaa taarifa hii, hebu fuatana naye.
Ziara ya wabunge na watu wenye ulemavu inawafikisha katika bonde la Olduvai Gorge, eneo ambalo kumbukumbu za kale za binadamu pamoja na zama zake zilipatikana hapa. Nyuma yangu unaona ni tabaka la udongo ambalo linaonyesha kwamba kuna matabaka mangapi mpaka kufikia hapa tulipo. Wataalamu wa eneo hili wanaeleza upekee uliopo katika makumbusho haya.
Stage zote za human evolution unaweza ukajifunza hapa. Tofauti na maeneo mengine unaweza ukakuta kuna stage moja, lakini hapa tunaanzia Australopithecus afarensis, Zinjanthropus boisei, Homo erectus, Homo sapiens. Stage zote unazipata hapa, huwezi ukakuta eneo lingine lolote duniani.
Ziwa lile lilikuwa likipata maji kutoka kwenye mitelemko ya milima ya Ngorongoro. Maji mengi yale imeweza kuvutia maisha bora ya wanyama na za madamu kuja kuishi mwambao mwa ziwa lile. Ila ziwa la Oldupai lilitoweka kutokana na tetemeko la ardhi baada ya bonde kupasuka. Kwa hiyo ndio maana masalia mengi sana yamepatikana katika tabaka la kwanza na la pili.
Viongozi wa wabunge wenye ulemavu ambao wamekuja nao katika eneo hili wanaeleza namna walivyojifunza.
Tumeona mazingira ni mazuri na sasa hivi tumeambiwa kabisa kama watalii walemavu wanaanza kuja hapa. Ni matumaini yetu kwa ziara yetu hii italeta faraja na tutaongeza pato kuwa na sisi walemavu vile vile tunaweza kuleta watalii ndani ya nchi.
Wenye ulemavu waliopo katika ziara hii wanaeleza kuhusiana na mambo ambayo wamejifunza kutokana na ziara hii ya kutangaza utalii.
Nimeona kuna mawe mbalimbali ambayo mawe haya yalitumika katika njia tofauti kama vile kuwashia moto, kukatia vitu.
Ndani ya makumbusho ya Olduvai Gorge ambayo ni kubwa Afrika Mashariki, viko vitu vingi vya kale vinavyoonyesha asili ya binadamu na zama za mawe ambazo zilikuwa zikitumiwa na binadamu wa kale. Lakini pia wapo wanyama kwa maana ya kumbukumbu ya wanyama wa kwanza kupatikana. Kutoka hapa mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Recho Chizoza. Taasisi ya saratani ya Ocean Road inahitaji unit 1500 za damu kila mwezi ili kukidhi mahitaji ya damu kwa wagonjwa ambao wanapatiwa matibabu katika hospitali hiyo kila siku. Jerome Risasi yeye amefuatilia kisa hicho na kuja na taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Juma Komeni.
Ndugu yangu, je, umewahi kuchangia damu? Kama hujawahi, basi tambua kwamba afya ulionayo leo haikamiliki bila uwepo wa damu inayojitosheleza katika mwili wako. Lakini kama umewahi kuchangia damu, tambua umeokoa maisha ya mtu mwingine, iwe mama mjamzito, yule aliyopatwa na ajali na hata wenye uhitaji wa kuongezewa damu kutokana na magonjwa mbalimbali. Kwa kujali hilo, wafanyakazi wa benki ya NMB kanda Dar es Salaam wanatumia mwezi wa huduma kwa wateja kuchangia damu katika taasisi ya saratani ya Ocean Road ili kupunguza uhitaji.
Na huu mwezi wa 10 ambao huwa tu wanasema kuna huduma ya wiki, sisi tumeufanya huu ni mwezi mzima kabisa wa kutoa huduma. Na moja ya kazi tunazozifanya ndo kama hivi, staff wote au watendaji wote wa NMB kanda ya Dar es Salaam tuko hapa, tunajitahidi tuone jinsi gani ya kuokoa maisha ya Watanzania.
Na baadaye Idi akabainisha kwa nini wameamua kuchangia damu badala ya kutoa huduma zingine kwa jamii.
Watanzania washiriki pia kutoa damu katika hospitali hii ambapo mnaona kabisa Watanzania wengi wana kiu. Nilikuwa najaribu kutembezwa kidogo hospitalini, ni kweli kabisa unakuta hata hiyo damu inayohitajika haipo.
Kama mama nimeguswa kuja kuchangia damu hapa leo kwa sababu naamini kwamba kile kiasi cha damu ambacho naweza nikakitoa kitaokoa maisha ya wanawake wenzangu kama mimi.
Kwa sasa hospitali ya saratani ya Ocean Road inahitaji chupa 1500 za damu kwa mwezi ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa. Hata hivyo, idadi hiyo haifikiwi na hivyo kufanya mahitaji kuongezeka.
Hivi karibuni kwa takriban kama wiki mbili hivi kumetokea upungufu mkubwa sana wa damu kwenye taasisi yetu. Hivi nikisema kama jana na juzi tumekuwa tukipata chupa zisizozidi 30 kwa siku kutoka kwenye mpango wa taifa wa damu salama.
Ewe dada, kaka, mama na baba, changia damu, okoa maisha ya wengine, kwani huu ndiyo udugu wa damu.
Ni vizuri sana tukajenga utamaduni wa kuchangia damu, kwa sababu leo hii una afya njema, lakini kesho unaweza pia hata wewe ukaihitaji hiyo damu. Kwa hivyo ni vema sana kuweza kuchangia damu. Wazazi nchini wameombwa kuwasaidia watoto wao kutimiza ndoto zao kielimu kwa kuwekeza pamoja na kuwapatia vifaa vya kujifunzia, jambo ambalo litapelekea kutimiza ndoto zao za kuwa madaktari, wanasayansi na hata wahandisi pia. Jerome Risasi amehudhuria wakati wito huo unatolewa na taarifa yake inasomwa hapa tena na Juma Komeni.
Katika kuhakikisha jamii nchini inaendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, upatikanaji wa madaktari na wanasayansi wa kesho, shule mbalimbali nchini hazina budi kuwekeza zaidi katika ufundishaji wa somo la sayansi. Hata hivyo, ili kufikia malengo hayo, mwalimu wa taaluma wa shule ya St. Mary nchini Peter Charo anatumia mahafali ya 5 ya kidato cha 4 ya shule ya Kenton High School Tabata kuwataka wazazi kusaidiana na walimu katika kuhakikisha watoto wao wanatimiza ndoto za kuwa wanasayansi.
Kama mwanafunzi amechagua, amependa masomo ya sayansi na ana uwezo wa kuyamudu, tusimnyime hiyo nafasi, tumwachie, manake tuwezi tukajua mbele ya safari kuna nini.
Akizungumza wakati wa mahafali hayo, mkuu wa shule ya Kenton High School Tabata Panda Gashogi amewataka wahitimu hao wanaotaraji kufanya mitihani yao ya kidato cha 4 Novemba 4 mwaka huu kuitumia elimu watakayoipata kujiendeleza kielimu.
Mfano sasa hivi wana muda mrefu kukaa nyumbani, ni vizuri wajifunze mambo mbalimbali ya ujasiriamali, lakini wajifunze vile elimu ya science and technology, wajifunze mambo ya kompyuta. Itawasaidia sana kwa sababu akienda form 5 siku hizi material kwenye mitandao.
Na haya ndiyo matarajio ya baadhi ya wahitimu hao wa kidato cha 4 shuleni hapo.
Kutokana na sayansi na teknolojia, ninaamini kwamba nikisoma graphic nitaliteka soko la Tanzania, soko la watu ulimwengu, kutokana na vijana wengi sana wanajikumba kwenye mambo ya teknolojia.
Nimejiandaa vizuri, najiamini na nitafanya vizuri na naamini nitawaletea wazazi wangu matokeo mazuri.
Ili wanafunzi wapate elimu bora, vitu kama vitendea kazi, madarasa, maktaba, maabara, idadi ya walimu, nyumba za walimu na vitabu vya rejea ndivyo vitawezesha wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani yao.
Na mtazamaji, na leo hii katika Shabaha tupo mkoani Mtwara, ambapo huko Mtwara tumekutana na Kuruthum na Mkwacha. Huyu ni mkazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, ambaye yeye alishindwa kukamilisha shabaha yake ya kupata elimu baada ya kuwahi kupewa mimba na kujifungua akiwa na umri mdogo kabisa. Juma Mohamed kutoka Mtwara huko ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Asia Matona.
Kila mtoto anapokuwa mdogo kuna taswira hujengeka kichwani kwake katika kujenga shabaha yake, ambapo hata ukimuuliza ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani, anaweza kwambia natamani kuwa rais, mwalimu ama hata daktari. Lakini kadri anapozidi kukua huanza kuyafikia malengo yake. Ila kwa watoto wa kike hapa nchini hukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya kupata ujauzito wakiwa na umri mdogo na huku wengine kupelekea kupoteza maisha. Kuruthum na Mkwacha ni mkazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani ambaye ni fundi wa kushona nguo kwa sasa. Yeye ni miongoni mwa wanawake walioshindwa kutimiza shabaha zao kutokana na kuwahi kupata ujauzito na kujifungua akiwa na umri mdogo wa miaka 17.
Ukishajifungua mapema kama nilivyojifungua mimi, lazima nipate shida kwa sababu mtoto bado alikuwa mdogo na mimi mwenyewe mdogo, kamba sina kazi. Kwa hiyo masuala ya kumsomesha, sijui gharama, mtoto anaumwa na nini, yani lazima nipate shida. Kwa hiyo nilipata shida kutokana na sikuwa na mtu wa kunisaidia. Kwanza maisha yangu tu yamerudi nyuma kwa sababu kipindi nilichokaa nyumbani cha kumlea yule mtoto, laiti kama ningekopo bado mimi naendelea kufanya kazi, kushona nini, ina maana Yaani kuna muda mwingi yani hapa nimeupoteza kwa ajili ya kumlea huyu mtoto.
Kwa sababu ya ugumu wa maisha ya kijijini na wazazi wake kushindwa kumpa mahitaji yake ya elimu, ikabidi aanze kujitafutia riziki, hatua ambayo ilimkutanisha na vishawishi ambavyo vilipelekea kupata ujauzito.
Wazazi wangu walikuwa wananilea tu. Kwa hiyo sasa asubuhi sinaondoka, naenda nafanya kazi zangu mwenyewe huko, narudi. Kwa hiyo nikienda nikitoka au siwezi kunifuatilia naenda wapi. Kwa hiyo naenda kushona, nao najua naenda kushona, narudi nyumbani. Naenda kushona, narudi nyumbani.
Mimba za utotoni huathiri afya, elimu na haki za mtoto wa kike. Mtoto wa kike asiye na elimu atakuwa na ugumu wa kupata ajira na kujijengea maisha bora na familia yake, ambapo Kuruthumu anatumia nafasi hiyo kuwaasa wasichana juu ya kutothubutu kujifungua wakiwa na umri mdogo.
Wasidanganyike, wanaume ni waongo, wanaweza kukudanganya, mwisho wa siku ukapata shida. Ukapata shida kama nilizozipata mimi. Maanake kama mtoto hana baba, yani unapata naye shida sana katika malezi. Na hasa wewe ukiwa mdogo, ina maana wewe kipato una na mtoto wako na yeye, kuna mtoto kuna kuumwa, mtoto anataka kwenda shule, mtoto anataka kufanyaje, yani mtoto lazima apate shida.
Kuruthumu Namkwacha ana watoto wawili hivi sasa, ambapo mtoto wake wa kwanza alimpata akiwa na umri wa miaka 17 na kutelekezwa na baba yake, kisha kuamua kupambana mwenyewe kumlea na kumsomesha, na hivi sasa yupo elimu ya sekondari, huku mtoto wa pili akimpata kwenye ndoa. Tusiwaache watoto wa kike, tuwape nguvu na kulinda haki zao leo ili tuweze kuwasaidia kufikia ndoto zao kesho.
Shabaha kutoka mkoani Mtwara inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake Mwewe.
Kutoka eneo la Igole Kawe jijini Dar es Salaam, Mwewe ameona aje kuwaonesha kinachoendelea hapa ili muweze kukipatia ufumbuzi. Mnaiona hapa ni nguzo ambayo bila paa la nyumba hii ingekuwa ishasalimu amri kitambo kutokana na uzito wa waya hizi, kwani kwa hapa chini nguzo hii imeshaoza, unaona hapo, na kukatika. Hivyo ikaona ili kutohatarisha usalama wa wakazi wa eneo hili la Igole ijiegemeze hapa kimtindo mtindo, wewe mwenyewe unaona hapo. Wahusika hali hapa ni mbaya mno. Wakazi wa eneo hili wamekwisha toa taarifa kwenu, lakini hawaoni kinachoendelea, na ndio maana Mwewe ameamua aje hapa ili kuwaonyesha. Anachokijua Mwewe ni kwamba hamjawahi kumwangusha hata siku moja, ila ni vile tu nguzo zimepungua katika bohari yenu, na mara zitakapopatikana basi mtafika na kurekebisha. Sasa kwenu wakazi wa eneo hili, Mwewe anawaomba wakati wahusika wakitafuta nguzo kwa ajili ya kuja kubadilisha, jamani, chonde chonde mchukue tahadhari, hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili yasije yakatokea madhara makubwa. Kutoka eneo la Igole Kawe jijini Dar es Salaam, jamani ye, hii sauti imemwakilisha Mwewe, ameonyesha, halafu huyo.
Baada ya jicho la Mwewe tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa. Endelea kuwa nasi.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.